Amen. Oh. Haleluya, amen. Amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Oh. Haleluya, amen. Amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Oh. Haleluya, amen. Amen. Inua Yesu, tukuza Bwana.
Amen.
Haleluya, amen.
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 Haleluya, amen.
Anaweza yote.
Amen.
Amesema nasi Yesu. Haleluya, amen. Amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Oh. Haleluya, amen. Amen. Anastahili sifa, anaenea pote Baba. Haleluya, amen. Amen.
Haleluya, amen.
Yesu ni mkuu, anastahili sifa Baba.
Amen. Oh, amen.
Haleluya, amen.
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 Haleluya,
Oh, haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen.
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 Haleluya,
Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen. Oh.
Amen.
Haleluya, amen.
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 Haleluya, amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen.
Oh, amen.
Oh. Haleluya, amen.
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 Haleluya, amen.
Upewe sifa Baba, uinuliwe juu sana.
Amen. Oh, amen.
Haleluya, amen.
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 Haleluya, amen.
Wewe ni mwaminifu Yesu, unastahili sifa zote.
Amen. Oh, amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya, amen.
Umetukuka sana Baba, umezungukwa na utukufu.
Amen. Oh, amen.
Haleluya, amen.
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 Haleluya,
Oh, haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen.
Oh, amen.
Haleluya, amen.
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 Haleluya,
Mungu ni roho, anabatiza kwa roho yeye.
Amen. Amen.
Haleluya, amen.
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 Haleluya, amen.
Neno la Mungu ni roho, neno la Mungu ni uzima.
Amen. Amen.
Haleluya, amen.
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 Haleluya, amen.
Neno ni mpanga, linakata kuili.
Amen. Amen.
Haleluya, amen.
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 Haleluya,
Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen. Haleluya, amen. Amen.
Haleluya, amen.
Yende mbele injili ye.
Yende mbele.
Yende mbele injili ya Yesu. Yende mbele injili ye. Yende mbele injili ya Yesu. Ndo maana tunawaambia,
Yende mbele.
ndo maana tunawaambia yende mbele, ndo maana tunawaambia, ndo maana tunawaambia yende mbele.
Yende mbele.
Yaokoa injili ye,
Okoa.
yaokoa mtu na jehanamu we, yaokoa injili ye, yaokoa injili ya Yesu.
Okoa. Okoa.
Ndo maana tunawaambia, ndo Maana tunawambia ya, ndo maana tunawambia, ndo maana tunawambia kweli ni mpanga injili
Okoa. Ni mpanga,
ni mpanga neno la Mungu, ni mpanga injili,
mpanga, ni mpanga,
ni mpanga injili ya Yesu,
ni mpanga,
ndo maana tunawambia, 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 ndo maana tunawambia.
ni mpanga, ndo maana ndo maana Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tutakwenda kusikia neno la Mwenyezi Mungu. I don't know if leo ni siku nzuri sana. Ni siku nzuri sana, siku ya maombi.
Today is a good day, a day of prayer.
Huwaga ninapenda kila mara leo iwe ni siku ya special
I love every time this to be the day of special
of prayers. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi hatuko kanisa la kawaida.
We're not a normal church.
Sisi ni kanisa la waenda mbinguni.
We are a church of heaven goers.
Hili ndilo kanisa la ukweli ulimwengu mzima,
This is a true church in the whole entire world.
kanisa takatifu.
A holy church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila kanisa takatifu
And every holy church,
ni lazima maombi na neno liwe priorities number one.
the word and prayers have to be first priority.
I want a sound to be good on the life. That's the job we have, Justin. The sound has to be good more than anything. We don't want any surprises when we get home. And there are people who are connected, who are following us. They deserve to have a good sound quality. Kwa hiyo kama tuko kanisa la kawaida,
So if we're not a normal church,
neno na maombi ndio ambacho kinachotuongoza.
the word and prayers is what leads us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niwaambie kwamba
Let me tell you that
hata wachawi nao wanaomba.
even witches, they pray as well. They pray also.
You can pray, unaweza ukaomba kuanzia usiku na mchana,
You can pray from day to night.
but kinachopatia ibilisi woga wa kanisa,
But what gives the devil fear of the church?
it's when the church is built on the word of God and prayers.
Ni wakati kanisa linapojengwa na neno na maombi.
Hatuwezi tukakuwa kanisa pasipo neno
We cannot be a church without the word
na maombi.
and prayer.
Neno na maombi ni vitu ambavyo vinaendana kwa pamoja.
Prayer and word is, it goes along.
Hiyo ndio inatufanya sisi tuwe kanisa la kipekee hapa Lexington.
That's what makes us to be the only church here in Lexington.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninasema kwamba I'm ready to debate na mchungaji yeyote feki hapa Lexington,
And I'm ready to debate with any fake church here in Lexington
ili niwahakikishie kwamba hili ndilo kanisa linaloweza kupeleka mwanadamu mbinguni.
to let them know that this is actually the only church that can lead people to heaven.
Kanisa takatifu.
The holy church.
Maombi na neno.
Prayers and the word.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na iko maombi ya dakika 5 wala maombi ya dakika 6 wala maombi ya dakika 20.
And it's not prayers for like 5 minutes or 6 minutes or 20 minutes.
Ni serious prayers na neno la utakatifu.
Ni maombi ya serious. And the holy word.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili ni kanisa ambalo Mungu amelileta yeye peke kwa kuandaa bibi harusi.
This is a church that God brought it by himself by preparing the bride.
Kwa hiyo mimi na wewe tuko watumishi wa kanisa takatifu
So I and you, me and you are servants of the holy church,
la kuandaa wanyakuliwa.
preparing those who will be raptured.
This is why we need to take this serious.
Ndio maana inabidi tuchukulie hii with all seriousness.
Tusijidharau hapa.
Let's not look down on ourselves.
You see? Niwaambie hakuna Mkristo ambaye anaweza kaenda muda ambao tumeenda kwenye maombi, Mkristo wa kawaida.
There's not a Christian that can go how many hours we did on prayers.
Not everybody. Tumeenda kwenye makanisa feki.
So kila mtu.
You know that.
We went to fake churches, you unajua hilo.
Kwa hiyo hii ni huduma ya Mwenyezi Mungu
So this is God's service.
na ni kanisa la kupeleka watu katika nchi ya ahadi.
And it's a church that will lead people to a promised land.
Kama kanisa la kupeleka watu katika nchi ya ahadi,
A church that will lead people to the promised land.
we have to be strong in the prayers and the word of God.
Inabidi tuwe na nguvu katika maombi na neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi na neno la Mwenyezi Mungu.
Prayers and the word of God.
Basi leo tutakwenda kuongea mambo machache, lakini ninaomba somo la leo tutalimalizia kesho, hatuwezi tukalimaliza leo.
So today, we'll talk about a few things. We'll finish it tomorrow, today's lesson.
Maana mambo ya roho usiweke muda. Don't put any time.
The things of the Spirit, don't put a limit to it or a time.
You know, most of the times nasemaga life itaanza na saa 6 na dakika 40, but
Sometimes I say the life will start at 12:30 or 40.
you cannot put time on God business.
But huwezi ukamwekea Mungu muda, hapana.
Maana sometimes he can come and interrupt the program.
Kwa sababu kuna mara anaweza kuja ka
Yeah. So hapa tuna muda wa Mungu na muda wetu na sisi.
interrupt. So here we have people, God's time and our time.
Ila muda wa Mungu ndio ambao tunaouweka mbele.
But God's time is what we put first.
So leo tutakwenda kuongea kinachomchafua mwanadamu.
So today, we'll talk about what defiles a human.
Ni nini kinachomchafua mwanadamu?
What defiles a human?
Eh? Unaweza ukakula nguruwe
You can eat a pig
na unaambia mtu mwenye anakula nguruwe anajichafua.
and tell somebody who's eating pork that they're defiling themselves.
Lakini wewe ambao unaambia mwenye amekwenda kula nguruwe amejichafua, umeenda kwa wanawake.
But you, he's telling somebody else, oh, you ate pig. You went to women's.
Ila unamuona yule ambaye aliyekula nguruwe ndo amejichafua,
But you're seeing the person that ate pig is one that defiled themselves.
ila wewe ambaye umefanya usharati unaona haukujichafua.
But you who fornicated think you didn't defile yourself.
Kwa hiyo Mungu anasema kujichafua ni nini?
So God, what is God saying defiling yourself is?
What is it kujichafua?
What is defiling yourself?
Tukisoma katika maandiko kitabu cha Ufunuo sura yake ya 21, let's go on that.
If we read in the scriptures, the book of Revelation, chapter 21. Twende hapo.
Revelation 21. Once again I want to remind our friends and enemies,
Nataka tu nikumbushe marafiki zetu na maadui zetu.
hili ndio kanisa pekee.
This is the only true church.
Walio nje ya kanisa hili
Those who are outside this church, it's wolves and witches.
ni mbwa na wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Ama hata na wewe unaweza ukakuwa huko hapa lakini huko nje ya kanisa takatifu.
Even you can also be here, but you're outside the holy church.
Walio ndani ya kanisa takatifu ni wale ambao wanajazwa na Roho Mtakatifu,
Those who are in the holy church are the one that gets filled with the Holy Spirit,
wanaongea kwa lugha na maisha yao yamebadilika.
speak in tongues, and their life have changed.
Ninaambiaga watu siku ya Pentekosta wakuongea tu kwa lugha tu,
I tell people the day of Pentecost, they didn't only speak in tongues, no.
bali kulionekana moto juu yao.
But there were fire upon them.
You see, on each one of them kulikuwa ni moto.
Yeah. Kwa kila mtu, there was fire.
Hiyo moto ilikuwa ni kuunguza yote ya mwili.
The fire was burning, burning everything of the flesh.
Na walipotoka katika hicho chumba hawakukuwa watu wa kawaida.
And when they got out of that room, they weren't normal people.
Woga ndani mwao ulitoka, walianza kumtumikia Mwenyezi Mungu katika ujasiri na kumuogopa vile vile.
Fear got away. They started working for God with confidence and fearing Him as well.
Zamani walikuwa wakiogopa wanadamu, lakini wakaacha kuogopa wanadamu, wakaanza kuogopa nani?
They used to fear humans before, but they stopped fearing the humans and started fearing God.
Mwenyezi Mungu. Hiyo inamaanisha walianza kulinda neno la Mwenyezi Mungu.
That means that they started guarding, keeping the word of God.
Kwa hiyo kanisa takatifu linaundwa na watu ambao wanajazwa na Roho,
So the Holy Church is full of people who are filled with the Holy Spirit.
na Roho ameunguza yote ya mwili,
And the Holy Spirit has burnt all of the flesh.
wanatembea katika utakatifu wa Mwenyezi Mungu.
They're walking in holiness of God.
Hawa ndio waenda mbinguni, na hao ndio ambao kanisa hili tunaloandaa.
These are the heaven goers. And these are the ones that we are preparing in this church.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi piga makofi kama uko katika kanisa takatifu.
Hiyo ndio kweli ambayo watu hawapendi kuisikiliza.
That's the truth that people don't want to listen to.
Twende katika kitabu cha Ufunuo 21
The book of Revelation chapter 21 and verse 27.
na mstari wake wa 27. Maandiko anasema nini ndugu? Revelation 21:27.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo,
Kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na nini? Na uongo,
bali wale waliandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Now you hear that? English, please read.
Nothing evil.
Nothing evil, hiyo ndo kinyonge hiyo.
Will be allowed to enter.
You see? Nothing evil.
Chochote kinyonge.
Keep going.
Nor anyone who practices shameful idolatry.
Or anyone who practicing shameful idolatry.
And dishonesty.
Dishonesty, waongo.
But only those whose names are written in the Lamb's book of life.
Wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Hao ndio ambao watakaoingia katika Yerusalemu mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
All right. Now I want a Sister Sarah to behave herself. You see? We are not a normal church. I always tell people.
Hatuna kanisa kawaida, waga naambia watu.
So someone like that is to ask someone to go show them how to behave themselves.
Mtu kama vile.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You go do something. Come on, go do something. You know what to do. Huh? We can be interrupted by this is what happened when we don't punish our kids. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hapa ni katika ni it's all about your name to be written.
Hapa inahusiana kuhusu jina lako kuandikwa.
Kuandikwa katika kitabu cha uzima.
Written in the book of life.
You see?
Amen.
That's a big deal.
Yaani ni jambo kubwa.
Ni nchi ambayo sio kila mtu atakayeingia.
It's a land that not everybody will enter.
That's what we are fighting for.
Ndio kitu tunachopigania.
This is why we are careful for everything.
Ndio maana tuko makini na kila kitu.
Na kila kitu.
With everything.
Ili kwamba majina yetu yaandikwe katika hicho kitabu.
So that our names can be written in that book.
Sasa nini ambacho kinaweza kikatuchafua?
What can defile us?
Lakini vile vile na nini ambacho kinaweza kutuosha vile vile?
The same way, what can wash us?
Now we are going to eat that.
Cleanse us. Tutakwenda kula hiyo.
We need to have the knowledge of God.
Inabidi tuwe na maarifa ya Mungu.
Maana ninakumbuka Kristo alilisha watu 5,000.
Because I remember Christ fed 5,000 people.
Maandiko yanasema kwamba ilikuwa ni zaidi ya watu 5,000.
The scripture says that it was more than 5,000 people.
Lakini alipoanza kuhubiri neno,
But whenever he started preaching the word,
wengi wakakimbia.
many ran, many left.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Wengi wakakimbia, akabakia na 12.
Many ran. He was left with 12.
Katika kitabu cha Yohana sura yake ya 6.
In the book of John chapter 6.
I want us to see that.
Nataka tusome.
John chapter 6.
Yohana sura 6.
6:60. Yohana 6:60. Hapa kuna kitu ambacho napenda nionyeshe kanisa hapa.
There's something that I want to show the church here.
Ili jina lako liweze kuandikwa katika kitabu cha uzima.
For your name to be written in the book of life.
Inasema nini ndugu?
Hata ilipokuwa jioni, wanafunzi wake wakateremka bahari Wakateremka baharini.
Ilipokuwa jioni, 60 ndugu. Yohana 6:60.
16. Okay, sawa. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni ngumu, ni nani awezaye kulisikia?
Watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake walisema neno hili ni ngumu.
Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalihuzunikia neno hilo.
Hapa wanasema Yesu alifanya nini? He knew it.
Here, Yesu alijua.
Kwa hiyo hata kama tukiwa katika kanisa hivi, Bwana anajua ni nani ambaye hataenda mbinguni,
Fahamu. Even if we're in the church like this, the Lord knows who will not go to heaven,
nani ambaye atarudi nyuma, nani ambaye jina lake aliko katika kitabu cha uzima.
who will backslide, whose name is not in the book of life.
This is why yeye ambaye ni Mwokozi, you need to have a good relationship with him.
Ndo sababu he who is the Savior, inabidi uwe na mahusiano mazuri naye.
Usijiaminishe wewe peke.
Don't make yourself believe.
I want us to get out of our mind kujiaminisha wewe peke kwamba you have a guarantee to go to heaven.
Nataka tutoke akilini mwetu making ourselves believe that you're good.
Tunaweza tukasema tuko kanisa la ukweli la waenda mbinguni,
We can say that we are a church of heaven goers,
lakini sisi tusionekane katika hiyo idadi ya watu.
but us not seen among those people.
So Mkristo wa ukweli, you need to know every day that you need God.
So a true Christian, inabidi ujue kwamba utambue kwamba kila siku unamhitaji Mungu.
Unapoamka ujijue kwamba mimi ni mtenda dhambi.
When you wake up, you have to know that you are a sinner.
Baba, ninakuhitaji.
God, I need you.
Repent.
Tubu.
Kuna mafundisho ya uongo kule ambayo watu wanamkamata Mwenyezi Mungu kama vile babu yao.
There's fake teachings over there that people are taking God like their grandfather.
They can do whatever they want to do.
Wanaweza wakafanya chochote wanachotaka kufanya.
Ila itakuwa ni surprise kwamba uko katika hicho kitabu.
But it'll be a surprise that you're not in that book.
Maana kuna vitu vingi ambavyo vinakuchafua
Because there's many things that defile you.
na unashindwa kujiosha wewe peke ambaye anaye maji ya kukuosha.
And you fail to cleanse yourself.
Now, ndugu, soma tena. Soma.
Tunasoma tena.
Many of his disciples said, this is very hard to understand.
Basi
How can anyone accept it? Endelea 61.
tunaendelea. Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wamelinungukia neno hilo. Akawaambia, je, neno hili linawakwaza?
Neno hili linawakwaza?
Tunaendelea.
Endelea ndugu.
Itakuwaje basi? Itakuwaje basi
Endelea ndugu.
mumuonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza?
Tambuka.
Roho ndiye atiayo uzima,
Roho ndiye atiaye uzima.
mwili haufai kitu.
Okay. This is what people need.
Hiki ndio kitu watu wanachohitaji.
Ili tuweze kusafika ndani mwetu.
For us to be cleansed inside ourselves.
Kuna mambo ambayo yanatuchafua, tutakwenda kuyasoma hapa.
There's things that defile us. We'll read it here.
Lakini maandiko yanasema roho ndo atiaye nini?
But the scripture
Uzima.
Atiaye uzima.
says that the spirit is what gives life.
Hiyo ndio inayokufanya uwe mtakatifu.
That's what makes you be holy.
Ndugu, soma tena hapo tena, watoto wa Mwenyezi Mungu wasikie.
Amen. 63.
Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiye itiayo uzima,
Roho ndiye itiaye uzima.
mwili haufai kitu.
Kama sasa mtu hana mwili, hana roho, you have only the body, but you don't have the spirit.
If somebody doesn't have the body, doesn't have the spirit, una mwili tu, ila hauna huyo roho, umekufa.
You are what? You are dead. Mwili pasipo roho, huo mwili unakufa.
The body without the spirit, the body is dead.
Mkristo pasipo Roho Mtakatifu, huyo Mkristo anafanya nini?
A Christian without the Holy Spirit, that Christian is dead.
Anakufa. Na watu wengi wanatembea na wanakufa.
And many people are walking and they're dead.
Siku ya mwisho watajikuta kwamba hawako hata katika hicho kitabu cha uzima.
The last day, they found themselves that they're not in that book of life.
This is why
Ndio sababu
when you see someone playing with things of God,
unapoona mtu anacheza na mambo ya Mungu,
just know that they don't have anything in them.
jua kwamba hawana kitu ndani mwao.
You see?
Yes.
Amen.
Ukiona mtu anacheza na mambo ya Mwenyezi Mungu, Don't doubt.
If you see somebody Laughing or playing with the things of God.
Maana maandiko yanasema nini?
Usiwe hata na shaka.
Please ndugu, soma 63.
Roho ndiye itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Roho ndiye itiaye uzima, mwili haufai kitu.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. So if you have the word of God in you, you have a life.
Kama una neno la Mungu ndani mwako, una uzima.
The Spirit gives life.
Roho inapatiana uzima.
You know how to accuse yourself.
Unajua jinsi ya kujichongea.
Unajua namna gani ya kujitakasa na namna gani ya kutokujiweka na uchafu.
You know how to sanctify yourself. You know how to get yourself away from things that are dirty.
Roho anaitwa msaidizi ndani mwako, ndiyo inayokukutairi.
The Spirit is called the helper, advocate inside you. It's what circumcises you.
Haya yote tutayaongea katika haya mafundisho,
We will learn about all this.
na nimewaambia hatutamaliza leo.
And I told you that we won't finish today.
This is just the introduction.
In the introduction to what defiles you and what can cleanse you.
Nini kinakuchafua na nini kinaweza kikakutakasa? Haleluya Bwana.
Amen.
Watu wanaweza wakavaa makanzu, uende kwenye vyumba vya maombi, mwende kwenye makanisa zote zenye mnapenda, muite wa Methodiste, muite wa Nazarene, majina yote ambayo mnaweza mkajiita, kama hauna hiki, ndugu, soma tena, soma 63.
People can wear dresses, go to prayer rooms, go to all the churches that you want to go to. Be called Methodist, be called Nazarene, all the names that you can call yourselves. If you don't have this,
Ndio, roho ndiye itiayo uzima,
Roho, the Spirit of God in you. You see, this is what people need.
hichi ndicho kitu ambacho watu wanahitaji.
The Spirit of God, roho inayotia uzima.
Roho wa Mungu, the spirit that gives lives, ndicho tunachohitaji.
That's what we need. Endelea ndugu.
Mwili ni dhaifu.
Mwili ni dhaifu.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Neno la Mungu ni roho tena ni nini? Ni uzima.
Uzima.
Ngoja tena niache nagusia hapa.
Amen.
So mnaweza mkaomba pasipo neno la Mungu.
So you can pray without the word of God.
Ask yourself, ni roho gani ambayo mko nayo?
Jiulize, what kind of spirit do you have?
You see? Si ndio Yesu amesema hapa?
Amen.
Maneno ninayowaambia ni nini?
Ni roho.
Ni roho.
Amen.
Ishara tunasikilizana.
Amen.
Ukiwa na roho, ndio maana ukisikia mtu anasema Bwana ameniambia,
When you have the spirit, that's why whenever you hear when somebody says, the Lord told me, the Lord told me,
Bwana ameniambia, Bwana ameniambia, na kyote kenye anasema hakiko katika maandiko, ujue kwamba ni nini?
and whatever they say is not in the scripture, know
It's another spirit.
That's right.
that ni roho mwingine.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Maana neno la Mungu ni nini?
Ni roho.
Because the word of God is the spirit.
Unapodharau neno la Mungu unadharau nini?
Whenever you neglect the
Roho.
Nanga.
word of God, you neglect the spirit of God.
You see? Unaposoma neno la Mungu unasoma nini?
Whenever you read the word of God, you're reading the spirit of God.
Roho wa Mungu. This is why many can't take it.
Ndio maana watu wengi hawawezi wakachukuliana nayo.
They are so much in flesh.
Yaani wako kimwili sana.
You see? They love to please the flesh.
Wanapenda kupendeza mwili.
Anapenda aonekane kama it's above everybody.
They want to be seen juu ya kila mtu.
66 inasema nini?
Tunasoma
50, 66. Mnasemaga 60 na 60 na
66.
66. 66 inasema nini? 66.
Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwao wanafunzi
Wanani miongoni mwa nani?
wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena.
John 6:66, just read.
At this point, many of his disciples
At this point, many of his disciples turned away and deserted him.
turned away and deserted him. Then Jesus turned to the 12.
Wangapi walibaki hapa?
12, 12 were left.
What happened to the 500 who eat the bread? 5,000.
What happened to the other 5,000?
I don't see any. This microphone is no. I don't see. Is that working? You see? What happened to the 500?
Kitu gani kilichowatokea wale 5,000?
Kisha na wale ambao waliokwenda,
And those who went,
maana maandiko yanatuambia kwamba alituma karibia 70.
because the scripture says that he sent like almost 70.
70. Should we read that?
Yes.
He sent them to go pray on people,
Aliwatuma waende ombea watu,
kufanya maajabu na kufufua watu, akawapatia na nguvu vile vile.
to do miracles and resurrecting people. He gave them power as well.
What happened to them here? Walienda wapi hapa?
Where did they go?
Ndugu, soma hapa.
Tunasoma tena. Basi Yesu akawaambia
Anzilia hapo hapo.
Wengi.
Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena.
Wakarejea nyuma, Wasiandamane naye tena.
Basi Yesu akawaambia wale 12, Je, ninyi nanyi mnataka kuondoka?
Na nyinyi mnataka kuondoka?
Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani?
Endelea ndugu.
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Endelea ndugu.
Nasi tumeamini tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. 70.
Uende uweke kidole hapo, tuende ku Luka 10.
Let's go to
Luke 10. I want you to have the knowledge here.
Nataka uwe na maarifa hapa.
Hili ni kanisa takatifu, eh?
This is a holy church.
Tunaenda maandiko kwa maandiko.
We go to scripture to scripture.
Luka 10 mstari wake wa kwanza.
Luke chapter 10 verse 1.
Luka 10 mstari wa kwanza. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70,
Baada ya hayo 70
akawatuma wawili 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 wamtangulie kwenda katika kila mji na kila mahali alipowakusudia kwenda mwenyewe.
wawili wawili watangulie. Endelea.
Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno awapeleke wafanyakazi katika mavuno yake.
Okay, nenda kutisa. Jump on 9. Luke 10:9.
Waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia.
Waponyeni wagonjwa.
Na mji wowote mtakaoingia nao hawakaribishi, tokeni umo.
Okay,
Nanyi mkipita katika njia zake, semeni hata na mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yetu tunayo.
Okay. Okay. Ngoja kwanza ni explain hapa.
Amen.
Hapa tunaona wangapi ambao walitumwa hapa?
How many do we see here that were sent?
70, 70.
70.
Anawapatia na nguvu.
He gave them power.
9. Justin, can you read 9? Anasema nini pale? 9. Luke 10:9.
Heal the sick and tell them, the kingdom of God is near.
Heal the sick and tell them the kingdom of God is near.
Near you now.
He sent 72. Aliwatuma 72. 70. Anawapatia na nguvu
He also gave them power to heal the sick, to heal.
za kuponyesha. Now 20 hapa inasema nini? Luka kwenye 20. Go to 20.
20.
Mstari wake wa 20. Luke 10:20.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Wanavyowatii, furahini, majina yenu yameandikwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Hapo tunaona watu ambao walio katika huduma.
We're seeing people who are in the service.
Rudia kule kule kuona kwenye tulikuwa.
Go to where we were, John.
Sasa 70 wamekwenda kufanya huduma, lakini Kristo alipoanza kuambia ukweli wa maneno,
The 70, they went to do a service. But when Christ started then telling them the truth of the word,
wengi wakafanya nini?
Karudi nyuma.
Wakakimbia.
many ran from him.
That's how many people we have now in the churches.
Ndo watu tuliona katika makanisa sasa.
Ile kanisa ni neno tu.
Oh, that church is full of word.
Hawaombei wagonjwa.
They don't pray for the sick.
Hawafanyi hivi.
They don't do this.
Ukiwaambia neno la Mwenyezi Mungu, watu wanafanya nini?
If you tell them the word of God, people run away.
Wanakimbia. And I don't want us to build that kind of church.
Na sitaki tuwe kanisa hilo.
No. I had experience already. Tuna nguvu za kuombea mapepo hapa.
We have the power to pray for those who have demons here.
Eh? Haziko nguvu zetu, ni za nani? Ni za Mwenyezi Mungu.
It's not our power, but the Lord's.
Tuna nguvu za kuombea wagonjwa.
We have power to pray for the sick.
But we don't want to have a people ambao watakuja hapa na maneno sio nini wavuruga watoto wa Mwenyezi Mungu.
But we don't want to come here with the word. This.
Upendo wa Mungu uko wapi?
Where is the love of God?
You see?
Amen.
I want you to know what is going on.
Nataka ujue kinachoendelea.
Tukipenda tufungue huduma hii ya kuombea watu wenye mapepo, ili kanisa litajaa.
If you want to open this service or praying for those who have demons, this church will be full of people.
Tutapeleka ma announcement mkuye tuwaombee.
We'll send the announcement, come, let's pray for you.
The spirit that is in this church,
Roho aliye ndani ya hili kanisa.
huu upako ambao tunaosikiliza,
The anointing that we are feeling,
hizi nguvu ambazo tulizo nazo zitacharuza wenye mapepo
the power that we have, it'll make the demons scream.
na mapepo itaenda at the moment.
And the demons will go away at the moment.
You see? Na watu watakapoona kwenye malife watafanya nini?
And people, whenever people see on live, they will come.
Watakuja. Sasa ndo tutakuwa na kanisa la watu ambao wanakuja kuombewa kila wakati,
And then we be a church that what people come to be prayed for all the time, they defile themselves.
wanajichafua ila hawana kile ambacho kinachoweza kuwatakasa.
But they don't have what can sanctify them, what can cleanse them.
The Holy Spirit.
The Roho Mtakatifu.
This is why mapepo yatakuja anyway.
That's what the demons will come anyways.
Tutawaombea hapa, wanaenda tena.
We'll pray for them here and they go.
Tutawaombea hapa, wengine watatawishwa na mapepo.
We'll pray for them here. Other people will be made monks by demons.
Mimi nafikiri kwamba hakuna hapa Marekani, sijui kama kuna mtawa mwenye Mungu amemtawisha.
I don't know if you're in America, if there's any monk that Lord has, put them in bed.
Na kama wako wawili ama watatu ama wanne.
I feel like there's only like 2 or 3 or 4 maybe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wako wapi?
Where are they?
Au wenyewe kwa TikTok wenyewe wanauzisha makabuchungu?
Those who are on TikTok selling
I'm just saying. Wewe unapokutana na Mwenyezi Mungu hauko yule yule, no.
Nasema tu. Whenever you meet God, you don't remain the same.
You need to change.
Inabidi ubadilike.
You see? Kuna Mungu mwingine ambaye ana nguvu za kuosha mwanadamu.
There's another God that doesn't have the power to cleanse a human, sanctify human.
Na ukiwaletea neno, watu wanafanya nini?
And whenever you bring the word to them, people run away.
Wanakimbia. Sasa unapokimbia neno la Mwenyezi Mungu, how are you going to be washed?
But whenever you run away from the word of God, utatakaswa aje?
You only want a miracles.
Unataka tu miujiza, unataka tu mkate.
You only want a bread. You see? Uko Mkristo wa mamikate.
You are a Christian of bread.
Maajabu, maajabu, maajabu.
Wonders, wonders, miracles.
When they present you the spirit, the word of God, you run away.
Wanapokuletea neno la Mungu, unakimbia.
Yohana 6:66 nasema nini ndugu?
John 6:66.
Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena.
Kwa ajili ya hayo. Wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena.
Basi Yesu akawaambia wale 12, je, ninyi nanyi mnataka kuondoka?
Yesu akawaambia, je, na nyinyi nanyi mnataka kufanya nini?
Do you also
Kuondoka.
Kuondoka.
want to live?
You see?
Amen.
Maana injili ni nini? Ni nguvu.
Because the gospel is the power. It's power.
Unapohubiriwa injili, it's hard to accept it.
Whenever the gospel is being preached to you, ni vigumu kuikubali.
But also ni faida kwako kwa sababu injili
Lakini it's a benefit to you because it's a gospel.
ndio uzima unaoweza kukubadilisha utakati.
It's life. It's life that can change you.
Soma ndugu.
Tunaendelea. Basi Simoni Petro akajibu,
Simoni Petro 68.
Bwana, twende kwa nani?
Bwana, twende kwa nani?
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Maneno ya Bwana ni ya nini?
Eternal life.
Ha?
Eternal life.
Ni uzima wa leo?
No,
Wa milele.
Wa milele.
it's not for this moment, but it's an eternal.
Twende kwa nani?
Whom shall we go to?
Haleluya Bwana.
Amen.
Hiyo ndio swali la mtoto wa Mwenyezi Mungu kila wakati.
That's the question of the child of God all the time.
Haleluya Yesu.
Amen.
Niende wapi?
Whom should I go to?
Kwa Yesu ndio kuna nini?
To Jesus Christ is
Maneno ya uzima.
Uzima wa milele.
where eternal life is.
Mpaka Mungu akupatie ufunuo.
Till God gives you a revelation.
You see?
Amen.
Petro alikuwa na ufunuo pale.
Oh, Peter had a revelation there.
Kwa nini wale wote walikimbia?
Why did the rest of the people run?
Hawakujua Yesu kama yeye ndo ana uzima.
They didn't know that Jesus had life.
You need to have a revelation.
Inabidi uwe na ufunuo.
You see, watoto wa Mungu wanafunuliwa.
Children of God are being revealed, are revealed.
Nakumbuka katika maandiko matakatifu Kristo anasema kwa mamethali,
I remember in the Holy Scriptures, Christ is saying in parables. Yes.
kwa umati
The crowd
anawaambia mamethali.
is telling them parables.
Lakini wakati anapoongea hivyo alikuwa akikamata mitume wake anaenda kuambia kisiri
But whenever he said he did that, he used to take his disciples secretly.
methali zinasema nini.
What does the parable say?
Wakamuuliza,
They told him, they asked him, Lord, why do you only speak in parables?
Bwana, kwa nini unaongea tu kwa mamethali na watu? Na lakini sisi unatuambia siri.
But us, you tell us the secret.
Akamwambia kwamba hairuhusiwi wao kusikiliza.
He told them, oh, they're not supposed to hear.
See? Akamwambia nyinyi mumebarikiwa kuzijua siri za nini?
You were blessed to know the secrets of the kingdom.
Za ufalme. Za ufalme.
Of the kingdom. Amen.
Hapa Petro hapa alipata ufunuo wa maandiko.
Here, Peter. Hallelujah. Peter had a revelation of scripture.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Twende wapi?
Whom should we go to?
Ndani ya kanisa takatifu tunalishwa neno la ukweli.
In the holy church. We are fed the true word.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Tunalishwa neno la ukweli.
We are fed the true word.
Tutaenda wapi?
Where will we go?
Hallelujah Bwana. Ndugu soma tena.
Come on.
Please ndugu soma.
Tunasoma
Soma tena. Yes.
Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani?
Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani?
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Wa milele.
Hiyo inamaanisha kwamba maneno ambayo inaweza kutuokoa na kutupatia uzima wa milele, kututakasa, tuonekane tunatakasika kwa maneno yako.
That means that word that can save us and give us eternal life. Sanctify us. To be seen sanctified by his word.
Haleluya Bwana. Katika hiki kipindi, hiki kitabu cha Yohana, Kristo akasema watakase na kweli yako.
In this book of John, the book of John, Christ said, sanctify them with my truth.
Neno lako ndio kweli.
Si? Watakase nini? Na neno lako.
Kwa neno lako.
Sanctify them with your word.
Sasa nini ambacho kinaweza kikakuchafua na nini ambacho kinaweza kukutakasa?
What can defile you? And what can sanctify you?
Na hapa tunajibiwa kwamba the Holy Spirit, the word of God, that's the only word that can clean us.
We are told ni Roho Mtakatifu, neno la Mungu ndio neno pekee ambalo laweza kututakasa.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Wakati unapokosana na mtu,
Whenever you wrong somebody, the word tell you forgive.
neno linakwambia samehe. Hapo neno linakufanya nini? Linakutakasa.
It's sanctifying you. The word is sanctifying you.
Au unafikiri utaenda nafasi fulani uende uoge?
Yes, it is. Or do you think, oh, you'll go somewhere to take a shower?
No.
No.
It's the practice.
Ni kutenda.
Kile ambacho Bwana amekisema.
What the Lord said.
Hapa Petro alisikia Bwana anaongea.
Here, Peter, he heard the Lord speaking.
Akaona na maajabu ambayo Bwana anayotenda.
He even saw the miracles that the Lord was doing.
Akasikia na neno linaloongelewa.
He heard the word that was being spoken.
Wengine wote ambao walikuwa ni viongoongo,
Everybody else who was
viwelewele.
hard-headed,
Ha? Foolish.
foolish, wajinga.
Wajinga, si ndio hivyo?
Yeah.
Mtu atasema pastor huko unaita watu wajinga.
Oh, somebody will say, oh, Pastor, you're calling people foolish.
Ukikosa kusikia neno la Mwenyezi Mungu uko kama nani?
If you fail to hear the word of God, you are compared to a foolish person, yes.
Uko kama foolish. Wajinga wote walifanya nini?
All the foolish ran away.
Ha?
Yes.
Lakini wale ambao waliokuwa na ufunuo, Petro, twende wapi?
But ones who are the revelation of scriptures, Peter, whom should we go to?
Where are we going?
Tutenda wapi?
Haleluya Bwana.
Amen.
Kwako ndio kuna nini?
Maneno ya uzima.
Ndugu, soma tena, watoto wa Mwenyezi Mungu wasikilize.
Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani?
Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani?
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Wewe unaye maneno ya uzima wa milele.
Nasi tumeamini,
Nasi tumefanya nini?
tumeamini, tumeamini.
Ah, hapana. Hapana, vya mamesha tuamini.
Nasi tumeamini,
Oh no, we don't believe in braids.
You need to believe first.
Inabidi uamini kwanza.
Uambiliwe na ukubali.
You being told and accept it.
Yes. Hata kama ni neno ngumu,
Useme ndio. Even though it's difficult, but
lakini tunafanya nini?
tumeamini.
Believe.
we believe in it.
Nasi tunaamini.
Watoto wa Abrahamu tena.
Children of Abraham.
Kesho tutarudia tena kwa Abrahamu, tutasoma Abrahamu katika kuamini, katika kutakaswa.
Tomorrow come. Amen. Amen. In believing, in being sanctified.
Jamani, tunasikiliza? This is just an introduction.
Hii ni introduction to.
Twende kwa nani?
Whom should we go to?
Kwako ndio kuna maneno
To you.
Ya uzima wa milele.
ya uzima.
You are the words of eternal life.
Nasi tumeamini, tena tumejua.
Nasi tumeamini, tena tumejua. Haiko tu kuamini, lakini tumefanya nini?
Tumejua.
Tumejua.
It's not only believing, but knowing as well.
Hallelujah Bwana. Hallelujah Yesu.
Knowing.
Tunajazwa ndani ya kanisa takatifu.
We get filled in the church of in the holy church.
Na tunafundishwa neno la nini? La ukweli.
And we are taught the true word.
Hallelujah Bwana. Twende kwa nani?
Whom should we go to?
Alisema kwako ndio kuna maishara.
He said, to you is, did he say to you is where
Maneno ya uzima.
Kwako ndio kuna
wonders are?
Kuna maneno ya uzima.
ufunuo. Oh, bana.
To you is where revelation.
Ule mtumishi anatoa mapepo.
Oh, the servants rebuke demons. Get rid of demons.
Maneno ya uzima wa milele.
You see? Mtoto wa Mwenyezi Mungu aangalie kwenye kuko maisha.
A child of God doesn't look where there's miracles.
You see?
Amen.
Mtoto wa Mungu aendi kwa sababu kwenye chumba cha maombi wanaondoa mapepo, wanaponyesha.
A child of God doesn't go because a prayer room, they get rid of demons, they heal.
No.
No.
Wanaokwenda ni wale wa Kristo wa mikate.
Those who go there are Christians of bread only.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Maana walimfuata kwenye Kristo alienda hapo.
Because they followed where Christ went.
Mtoto wa Mungu anasema nini ndugu? Please.
What did the child of God say?
Tunasema basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani?
Simoni Petro akamjibu Bwana, twende kwa nani?
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
The word of eternal life.
Amen.
That's what we need.
Ndio tunachohitaji.
Bwana Yesu asifiwe. We don't need a false prophet.
Amen.
Hatuhitaji nabii wa uongo, hapana.
Hallelujah Bwana. Unajua manabii wa uongo wanapenda kuintimidate nyinyi.
You know, fake prophets like to intimidate people.
Wakristo waenda, Bwana amenionyesha.
Oh, the Lord showed me.
Niliona mzungu amegeuka mweusi na mweusi amegeuka mzungu.
I saw a white person turned into a black person and a black person turned into white.
That's all they do.
Ndio wanachofanya tu.
Yes, sir.
Mtakutana na viboko vya wachawi kule.
You will meet with
Yes.
You see? Na yeye anatetemesha, anaangusha.
hard-headed witches, and you will see them also making people shake.
Lakini ona maneno yake na utajua kwamba hana maneno ya uzima ndani mwake.
But look at the words that they're speaking, and you know that, oh, they don't have the words of eternal life in them.
Yes.
You need to open your eyes.
Inabidi funguke macho.
Hallelujah Bwana. Hii ni kanisa la waenda mbinguni hili.
This is a church of heaven
Yes.
Now hawa ndio wachaguliwa hawa.
goers.
70 inasema nini ndugu?
These are the chosen.
70 tunasoma.
60.
Yesu akawajibu, je,
60. Je,
mimi sikuwachagua ninyi 12?
sikuwachagua nyinyi 12?
Na mmoja wenu si shetani?
Ngoja kwanza hapo ndugu.
Na mmoja wenu ni shetani.
Petro aliposema kwamba
When Peter said,
twende kwa nani?
whom should we go to?
Kwako ndio kuna uzima wa milele.
You have the eternal life.
Tumeamini na tunaona.
We believe. And we are seeing.
Petro alikuwa very clear.
Peter alikuwa wazi.
Maneno yako, your words.
Your words, maneno yako.
Sisi tunafuata Kristo haiko kwa sababu ya mikate.
Us, we follow Christ. Not because of bread.
Haleluya Bwana.
Amen.
Amen.
Waliokufuata kwa ajili ya mikate wamekukimbia,
Those who followed him because of bread, they ran away from you.
Yes, sir.
wameenda.
They went.
Ila sisi tuko hapa kwa sababu ya maneno.
But we're here because of the word.
Yes, sir.
Maneno ambayo ni ya uzima.
Amen.
Because of the eternal words.
Haleluya Bwana. Hao ndio wachaguliwa Mwenyezi Mungu.
Those are the chosen ones of God.
Hawafuati maajabu.
They don't follow wonders, miracles, no.
Haleluya Bwana.
Amen.
Hakuna mafunuo tena. Ule afunuliwa wake, ule mchungaji afunuliwa wake.
Oh, there's no revelation anymore. Oh, they don't get revelation anymore.
Unapenda nije hapa nije na
You want me to come here?
Bwana leo amenionyesha
The Lord showed me today
kwamba dada Neema atatunga mwimbo.
that Sister Neema will write a song.
Niliona dada Neema anatunga mwimbo kabisa.
I saw Sister Neema writing a song.
Anatunga nyimbo.
Yeah, she does that. Amen.
You see?
Amen.
That's what we amefunuliwa kabisa. Na dada Neema ataandika mwimbo anafanya nini?
Oh, she was revealed truly.
Anautunga.
And Sister Neema will write a song and send it.
Si niliwaambia, si nilifunua.
I told you, oh, I was revealed.
You see? Wakati hata kama umwambie dada Neema atafanya nini?
Even if you didn't even tell her, she will just write it anyways.
Ona ile huduma, ona jinsi wanavyo watu wanaanguka.
Oh, look at the service. Look how people are falling.
Kweli Bwana yuko pale.
Hey, is the Lord truly there?
Bwana yuko pale.
Is God there?
Hallelujah Bwana. Foolish.
Ujinga.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
Foolish.
Ujinga.
Mtoto wa Mungu anaangalia nini?
A child of God.
Oh, ndugu soma pale.
Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani?
Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani?
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Unayo maneno ya uzima wa milele. This is why we are following you.
That's why sir.
Ndio tunafuata hili.
Hallelujah Bwana. Wale wa mikate waliambiliwa ukweli wa Yesu Kristo, wakafanya nini?
Oh, the bread, the ones who are following the bread, they were told the truth of God and they ran away.
Wakakimbia.
They ran away.
Wakakimbia.
Wakakimbia.
Yes, sir.
They run away.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Unaenda kwa kanisa kufanya nini?
What do you go to church for?
Hebu jiulize kanisa ambalo unalokwenda.
Ask yourself, the church that you are going.
What do you hear that? Unasikiliza nini kule?
Unasikiliza, what do you hear over there?
Hallelujah Bwana. I want that camera to fix him, to follow me.
Amen.
Unajua kuna kitu ambacho Mungu ameniongelesha tena.
You know, there's something that the Lord spoke to me again.
I don't normally say this, but the Lord wanted me to be bold.
Ila Bwana nataka niwe jasiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumechaguliwa na Mwenyezi Mungu.
We were chosen by God.
Hatuko hapa sisi tu, no.
We're not here just us, no.
Bwana anapenda hii huduma.
The Lord wants this service.
Tuwe bold.
We have to be bold, confidence.
Hicho ndio ambacho ameniambia.
That's what he told me.
Tuwe bold.
Let's be confident.
Anaandaa kanisa lake.
He's preparing his church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tuko kanisa la Mwenyezi Mungu.
We are a church of God.
Haleluya Bwana.
Amen.
Amekumbusha tena tushikilie ukweli wake.
He reminded us to hold on to his truth once again.
Haleluya Yesu.
Amen.
So I want the camera to be good.
Amen.
Eh?
Yes.
I want the camera to be good.
Just.
In the future tutanunua hata zingine kamera tatu ama sita hivi.
Amen.
Ili neno la Mungu liende mbele. Eh?
So the word of God can continue forward.
So Petro walisikia neno la Mwenyezi Mungu.
Peter, they heard the word of God.
Ni wao ndio ambao waligawa mikate, waligawia watu.
They are the one who gave people the bread.
You see?
Amen.
Lakini Kristo akaanza kuambia, mkunywe damu yangu,
However, Christ started telling them, drink my blood,
mkule mwili wangu.
or eat my flesh.
And he was very clear here.
Alikuwa mwazi pale.
My blood, ndugu yangu soma hapa.
Damu yangu.
Tunasoma. Tunasoma ngapi?
24.
24.
Yes.
Basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaum wakimtafuta Yesu. Hata walipomwona ngambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa?
Jump, jump ndugu. Jump. Jump 27. 27.
27.
27.
Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika,
Msitendee kazi chakula chenye kuharibika,
bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu.
hata uzima wa milele. Atawapa kwa sababu
Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Basi wakamwambia.
Akamwambia Yesu. And Jesus told them,
Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu.
hii ndiyo kazi ya Mungu ambayo nyinyi mnapaswa kuifanya.
Mwamini yeye aliyetumwa na yeye.
Muamini yeye aliyetumwa.
Na yeye. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi
Tuonyeshe ishara.
ili tuone tukuamini? Unatenda kazi gani? Basi samani. Baba zetu walihila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale.
Aliwapa chakula.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, sio Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni.
Yesu akawaambia.
Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kumpa ulimwenguni uzima.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo mbinguni kunatoka nini?
Chakula.
Food comes from heaven.
Kama mbinguni kunatoka chakula, I think we need that food.
If there's food from heaven, tunahitaji hicho chakula.
You see, ndio maana ile siku tuliongea juu ya chakula cha mfalme.
That's what the other day we talked about the food of the king.
Do you remember that? Wangapi ambao walikwenda kuangalia live hapa?
Unakumbuka hilo? How many watched the live here?
You see?
Amen.
Hapa Kristo anakuja kusema kwamba yeye ni nini tena?
Christ here is coming to say that he is the food.
He is the food.
Yeye ndiye chakula.
Yeye ni chakula.
He is the food.
Wao wanadai Musa alileta mana,
They're proclaiming, oh, that Moses brought manna.
lakini ile mana walikula wakapata nini?
However,
Wakakufa.
The manna they ate, they died.
Sasa Kristo anasema kwamba ndugu soma tena, soma hapo hapo tena.
But Christ is saying that.
Tunasoma
30, let's go to 30, 32.
Yesu akawaambia.
33. Jesus said, I tell you the truth. Moses didn't give you bread from heaven. My Father did. And now he offer you the true bread from heaven. 33 nasema, the true bread of God is the one who comes down from heaven and give life to the world. 34 inasema, sir, they said, give us that bread every day. That's a good demand.
Amen.
Eh? Utupe leo chakula chetu cha kila siku.
Give us today our daily bread.
We want that. Na nahitaji hicho chakula.
I need that food.
Walikuwa waelewi.
They didn't understand.
Walizani labda ni pizza.
They thought it was pizza, maybe.
You see?
Amen.
Labda ni Panda.
Maybe it was Panda Express.
Ishara tunasikilizana?
Amen.
Tunahitaji, we need our food every day. We need our food every day.
Tunahitaji hicho chakula kila siku.
That's what the people of God need.
Ndio kitu ambacho watu wa Mungu wanahitaji.
Neno la Mwenyezi Mungu.
The word of God.
Hatuhitaji maajabu, maajabu.
We don't need wonders, wonders, no.
Unaweza ukabatizwa, utetemeshwe mumaji.
You can be baptized, be shaken in the water.
Haleluya Bwana. Lakini kama uko hauna chakula, utakufa na njaa.
But if you don't have the word, you'll die with hunger.
You see? Utakufa na njaa.
You'll die with hunger.
Unaweza ukajazwa na Roho Mtakatifu.
You can get filled here.
Unaanza kutembea na Mwenyezi Mungu.
You can be walking with God.
Kama haukuli chakula, utafanya nini?
If you're not eating the word, you'll die.
Mtoto anaweza akazaliwa. Ngoja niwapatie mfano wa TikTok.
Let me give you an example.
Mtoto anaweza akazaliwa kama hana maziwa.
A child can be given birth. If they don't have milk,
Eh? Yes, mtoto amezaliwa.
the child is born.
Ana afya nzuri.
He has good health.
Is a healthy baby. But no food.
Ila hakuna chakula.
What is going to happen to the baby?
Kitu gani kitakachomtokea mtoto?
See, ndio maana tunasema makanisa mengi yanakufa kiroho, maana hakuna nini?
That's why we say many churches are dying spiritually because there's no food.
Hakuna chakula. Chakula ni neno la Mwenyezi Mungu ambalo unalihitaji.
The food is the word of God that you need.
Hawa watu waliomba chakula wakati gani?
These people, when did these people ask for food?
Kila siku.
They asked for food every day, for every day.
Mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate, bali kwa nini?
A human cannot only live by bread, but for every word.
Kwa neno ambalo neno ndio nini? Ndio chakula.
The word is the food.
Ndugu, soma. Maandiko anasema nini?
Tunarudi tena. Yesu akawajibu akisema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
35 ndugu.
35. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Okay. You see? Mimi ndio nini?
Chakula cha uzima.
How come?
I'm the bread of life.
How you gonna be the bread?
Aje aje tutakuwa mkate.
Tumetoka kukula mkate hapa.
We came from eating the bread here, and you were telling us that you are the bread.
Kisha wewe unatuambia wewe ndio mkate. How?
Aje.
You see?
Yes.
Maneno ya Mungu ni lazima uwe na ufunuo.
The word of God, you must have a revelation.
Wao wanaomba mkate,
They're asking for a bread,
lakini Kristo anawageukia.
but Christ is turning, saying,
Anasema kwamba amini, amini, amini na wafanya nini ndugu? So,
Nawaambia. Basi 35 tunasoma.
35.
Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe.
Ajaye kwangu hataona njaa kabisa. Aniaminie hataona kiu kamwe.
Lakini ninawaambia ya kwamba mmeniona wala hamuamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Endelea.
Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu.
Ili niyafanye mapenzi. Okay, ngoja kwanza. Neno la Mungu limeshuka ili kufanya mapenzi ya Baba.
the word of God came down to do the will of the Father.
Let's go to 40. 40 inasema nini? 40.
40 tunasoma, kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya, ya kwamba kila mtazamaye mwana na kumwamini yeye hawe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Yes, endelea ndugu.
Basi
John 6:41. Then the people began to murmur in disagreement because he said, I'm the bread that came down from heaven. They said, isn't this Jesus, the son of Joseph? We know his father and mother. How can he say, I came down from heaven? But Jesus said, stop complaining about what I said. For no one can come to me unless the Father who sent me draw them to me, and at the last day I will raise them up. Soma ndugu, watu wa Kiswahili wa juu.
Basi Yesu akajibu akawaambia, msinungunike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipovutwa na Baba aliyenituma, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Ruka kwa 50. 50.
50 nasema, hiki ni chakula kisicho tunarudia tena.
50 in English. 50. John 6:50.
Anyone who eats the bread
Anyone who eats the bread from heaven, however, Will never die.
from heaven, however, will never die. I am the living bread.
Oh, how? 51 anasema nini Yesu hapa?
What does 51 says?
51. Mimi ndimi cha wow.
Soma ndugu. Read English please. Come on.
I am the living bread that came down from heaven.
I am the living bread that came where?
Down from heaven.
How come? How come a human being will be a bread?
Aje mwanadamu anaweza akawa mkate aje?
You see?
Amen.
Hallelujah Bwana. Namna gani mwanadamu atakuwa ni chakula?
How can a human be food?
Si ndio hapo kuna changamoto hapo. How? But he was like, I am the bread.
Alisema mimi ni mkate.
Na yeye anaitwa nini? Anaitwa neno.
Yes.
He's called the word.
He is the word of God.
Yeye ndiye neno la Mungu.
Sasa kama unapokosa neno, you are going to be defiled all the time.
So if you don't have the word of God, utakuwa unachafuka kila mara.
Na unapokataa neno, unakataa uzima wa milele.
And whenever you neglect the word, you neglect eternal life.
You see?
Amen.
Kwa hiyo tunahitaji neno
So we need the word
ili kwamba tuweze kujisafisha sisi wenyewe.
so we can sanctify ourselves, cleanse ourselves.
Neno ni roho.
The word is the spirit.
And tomorrow nitakwenda kuwaonyesha ni nini ambacho kinaweza kikasababisha neno likae ndani mwetu.
Na kesho I will show you what can cause the word to dwell inside us.
Maana ukweli ni kwamba watu wengi wana Biblia.
Because the truth is that many people have the Bible. Many people have Bibles.
Mafarisayo walikuwa na Biblia.
Pharisees had Bibles.
Wana neno.
They had the word.
Sasa kama neno ni chakula,
But if the word is life,
kwa nini hiyo neno isiwapatie uzima?
what can that word give them life?
Kila mtu ana Biblia, hata wenyewe wanatufuata kwenye mitandao.
Those who follow us online,
Biblia ni kitabu cha kwanza ulimwengu mzima kununuliwa.
the Bible is the first book in the whole entire world to be bought.
Kila mtu ana Biblia. If na hata manabii wa uongo wanatumikisha nini?
Even fake prophets, they use the Bible.
Biblia. Sasa kama Biblia ni neno la Mwenyezi Mungu,
Now, if the Bible is the word of God,
kwa nini halina nafasi katika mioyo ya wanadamu?
why doesn't it have a place in people's hearts, in humans' hearts?
You see? Kwa nini watu hawana Biblia ndani ya mioyo?
Why don't people have the Bible in their heart?
Kwa nini neno linasema fanya hivi,
Why does the word of God say, do this, but a human go in a different direction?
lakini mwanadamu anaenda wapi? Anaenda why? Kesho ndo tutajipatia jibu.
Tomorrow is when we'll get the answer.
You see? Maana now we know neno la Mungu
Kwa sababu sasa tunajua kwamba the word of God is the food.
ni chakula kinachopatiana nini?
Food that gives eternal life, that gives life.
Uzima. Na tunaambiliwa yeyote ambaye atakayekula hiki chakula
Now we're being told whomever will eat this food,
hataona njaa tena.
they will not go hungry ever again.
Hiyo inamaanisha hatakufa tena.
That means they won't die anymore.
Swali ni hivi.
The question is,
Watu wote wana Biblia mu manyumba zao.
all the people have the Bible in their houses.
Na kila mtu anaenda wapi?
And everybody goes to church.
Kanisani. Na manabii wa uongo wanatumikisha nini?
And fake prophets use the Bible.
Biblia. Kwa nini sasa hawana uzima wa milele?
Why don't they have eternal life?
Ha?
Amen.
Maana wanakula chakula, unaweza ukakula chakula lakini kisikupatie afya nzuri.
You can eat food, but it might not give you good health.
You see?
Amen.
Leo siku kama hii wengi wako makanisani.
Today, many are in church.
Ama na wewe uko hapa unatufuata kila siku.
Or you might be here following us all the time.
Je, neno linakupatia kweli uzima?
Is the word giving you life?
That's the question.
Ndio swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Come on.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mafarisayo walikuwa na ujuzi.
Pharisees had knowledge.
Nishawahi kuona mtu hospitali
I've seen a person in the hospital who told me that they've read the whole entire Bible 3 times.
akanambia kwamba ashasoma Biblia mara hii. Biblia yote mara hii,
The whole entire Bible. 3 times.
Mara tatu.
lakini alikuwa haamini Mungu tena.
But they didn't believe in God anymore.
You see? Alikuwa haamini Mungu tena.
They didn't believe in God anymore.
Nikakutana na mwingine
And I found somebody else
akaanza kuniambia vitabu vyote vya Agano, ilikuwa vya Agano Jipya.
started telling me the whole entire books of Old Testament.
Mwanzo Kutoka ni nini nini. Alikuwa anaongea very easily.
Yes, kawaida tu, yani ilikuwa rahisi kwake.
Lakini hakuna uzima.
But there's no life.
Why?
Kwa nini?
We have the Bible in our hands.
Tuna Biblia mikononi mwetu.
Neno la Mungu linahubiriwa kila fasi.
The word of God is being taught, preached everywhere.
You see? Lakini hilo neno halifanyi kitu ndani ya mioyo ya watu.
But that word isn't doing anything in people's hearts.
Haleluya Yesu. Walikuwa wengi ambao walimsikiliza.
There were many that listened to him.
Lakini wale 12 Mungu akasema kwamba sikuwachagua nyinyi.
But 12, the 12, God said, didn't I choose you?
Inamaanisha niliwachagua nyinyi.
That means I chose you.
Lakini hata kama nyinyi wawili, nyinyi 12 nimewachagua, mmoja wenu ni nini?
Even the 12 of you, I chose you.
Ni shetani.
One of you is the devil.
Ni shetani.
Haleluya Bwana.
Amen.
Neno la Mungu lilikuja litubadilishe, tusichafuke ndani, litutakase ili majina yetu yaweze kuwa katika kitabu cha uzima.
The word of God came to change us so that we cannot be defiled inside, so that it can sanctify us, so that our names can be in the book of life.
Just don't be here.
Usiwe tu hapa just listening.
Ulisikilize tu. No. Ujue niko ninasikiliza hili neno na litanisaidia.
Hapana. Know that I'm listening to this word and it will help me.
Tusiwe Wakristo wa mikate.
Let's not be Christians of bread.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tusiwe Wakristo wa mikate.
Christians of bread.
Walikuwa wengi ambao walikuja.
There are many that came.
Why do you go to church?
Kwa nini unaenda kanisani?
Kwa nini unatoka kwa hii state kwenda kwingine, unaenda kufanya nini?
Why do you come from this state to go to another state?
Unaenda kwenye chumba cha maombi.
You go to a prayer room.
Naenda kutoa mtawa, naenda kutoa mtawa.
I'm going to take out a monk, a monk.
Neno gani ambalo utafundishwa kule?
What word will you be taught over there?
Kwa nini uko katika hili kanisa?
Why are you in this church?
Je, kuna neno la Mungu?
Is there the word of God?
Maana neno linasema kwamba heshima.
Because the Bible says that
Mungu haiko ma disorder, ni Mungu wa nini? Wa order.
this order, God is of orders.
Haleluya Bwana.
Amen.
Sio kila mtu alichaguliwa kuhubiri.
It's not everybody that was chosen to preach.
You see? Haiko kila mtu alichaguliwa kuhubiri.
It's not everybody that was chosen to preach.
Haleluya Bwana. Mungu ana watu ambao aliwaweka wao wahubiri.
God has people that he put it to be preachers.
Kwa nini unaenda kwenye kanisa la
Where do you go to a church?
hii wiki ni mama pastor ndo atahubiri.
This week, Mama Pastor will preach this week.
Hii wiki ni dada God.
This week, Sister God will preach.
Ha? Mkanisa yote hii ni wiki ya nani?
The whole entire church. This week, Mariam, the Sister Mariam will preach.
Ya Mariam. Oh, hii ni wiki ya Justin.
This is Justin's week.
Haleluya Bwana.
Amen.
No sense.
Ujinga.
Ndio kwenye watu wanaenda huko.
That's where people are going.
Unafikiri kweli neno litafanya kitu ndani mwako?
Do you think truly the word of God will do something
Mm-mm.
See?
in your heart?
Haleluya Bwana.
Amen.
Order ya neno la Mwenyezi Mungu.
Order of the word of God.
Sio kila mtu.
It's not everybody.
Kuna watu ambao Bwana aliwachagua
There are people that God
Amen.
na akawapatia vipawa fulani
chose and he gave them.
Yes, sir.
He gave them gifts to show that this
vya kuonyesha kwamba hawa, huyu ni mwanangu.
Amen.
is my child.
Mumfanye nini? Mumusikilize.
Amen.
Listen to him.
Haleluya Bwana.
Amen.
Haleluya Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aweze kukuweka mhubiri pasipo kukupatia nguvu fulani.
God cannot put you a preacher without giving you a
Yes, sir.
Haleluya Bwana.
power.
Ndio hizo ambazo mlikuwa mnaona ndani ya maji.
That's what you used to see in the water.
Tunaweka mtu, paf, miguu inafanya nini?
We put somebody in the word.
Analetwa na goti.
Yes, sir.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili uamini kwamba neno unalolifundishwa linatoka wapi?
Amen. So that you can believe that the word that you're being taught came from heaven.
Ni mkate.
Yes.
Unatoka wapi? Mbinguni.
You came from heaven.
Fanya hatua.
Make a decision.
Fanya hatua mtakatifu.
Make a decision.
Fanya hatua.
Make a decision.
This is a serious business.
This is a serious business because it's food.
Maana ni nini? Ni chakula. Neno ni chakula.
The word is food.
Haleluya Bwana.
Amen.
Paulo akaambia Timotheo kwamba preach the word wakati unaofaa na wakati
Paul told Timothy that hubiri neno
Usiofaa.
usiofaa.
Hallelujah Bwana. Because the time is coming ambao watu hawatavumilia tena mafundisho ya nini?
Kwa sababu muda unakuja that when people will not be patient
Yenye
Yes, sir.
with teaching of eternal life.
uzima. Bali watajitafutia wahubiri wao wenyewe.
They will look for their own
Hallelujah Bwana.
That's true, Pastor.
preachers that they will tell them
Ambao watawaambia maneno ya kuwafurahisha.
Yes, sir.
words to please them.
Hallelujah Bwana. Hallelujah Yesu.
Yes, sir.
Lakini wewe hautakuwa hivyo.
But you won't be like that.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wewe ni akina Petro waliopewa ufunuo.
Because you are Peter. Those who were given a revelation, whom should we go to?
Twende kwa nani? Kwa nini wale wengine hawakusema twende kwa nani?
Why didn't the others say, whom should we go to?
Ila wale wachache ambao walikuwa pale ndio walisema twende kwa nani?
The few that were there are the ones who said, whom should we go to?
Maana walipata ufunuo.
Because they had a revelation. They got a revelation.
Nyinyi mmepata ufunuo.
You have a revelation.
Nyinyi mmepata ufunuo
You have a revelation
wa kuwa ndani ya kanisa takatifu.
to be in the holy church.
Niwaambie ufunuo mwingine.
Let me tell you another revelation.
Watu walikuwa wanamuona Yesu Kristo.
People used to see Jesus Christ.
Wanamuona Yesu Kristo.
They see Jesus Christ.
Yesu akasema watu wanasema mimi ni nani?
And then he asked them, whom do people say I am?
Who am I? Wengine wanakuja, wewe ni Elia, wewe ni nabii wa zamani, wewe ni hivi, lakini nyinyi mnasema mimi ni nani?
Some people came, some people say, you're Elijah. You're the old prophet. You're like this. You're this. But whom do you say I am?
Petro tena akasimama.
Peter again stood up.
Haleluya Bwana.
Amen.
Akasema wewe ni Kristo Masia, mwana wa Mungu aliye hai.
He said, you are Christ the Messiah, child of God, child of the living God.
That's right.
Yesu akamwambia Petro, Petro, haiko wewe mwenyewe umesema maneno.
Jesus told Peter, Peter, it's not you that said those words.
It's not you, bali ni baba yangu aliyefanya nini?
Sio wewe. But it's my Father who revealed it to you.
Amekufunulia. Haleluya Bwana.
Amen.
Uzima wa milele ni ufunuo.
Eternal life. It's the revelation.
Amen.
Kanisa linajengwa na ufunuo wa maandiko.
The church is built upon the revelation of
Amen.
Haleluya Bwana.
Amen.
scriptures.
Haiko kila mtu na kadara ambako akaheshimu mume wake, nako kako kwenye mitandao, kako kwenye madhabahu mkanisa.
It's not everybody. A sister who doesn't even respect her husband, she will also come on live on altar in the church.
Nyinyi wa baba wapendeni wanaume zenu, nyinyi wa baba waheshimu wana. Wewe unaheshimu mume wako?
Oh, obey your parents, obey, do this and all that.
Kasikutu ka kijana kwenye madhabahu.
She'll be a youth on the altar.
Watoto hamna adabu. Wewe una adabu kwa babako.
Children, you don't have respect. Do you have respect to your parents, to your father?
You see? Jamani tunasikilizana.
Amen.
Yes, sir.
Tunasikilizana.
Amen.
Asiwe mchungaji wa tumbo.
It shouldn't be a preacher with the belly.
Iko pale, Roho atawajaza, mfanye kifungo.
God will fill.
Wewe na hiyo tumbo yako unafungaka.
God will fill you. Do you fast? Amen.
Hallelujah Bwana. Hallelujah Bwana. This is a serious business.
Amen. This is a serious business.
Haiko kila mtu ambaye alipewa nafasi ya kufundisha neno.
It's not everybody. It's not everybody that was given to preach the word.
Kanisa linajengwa na ufunuo wa neno.
The church is built upon the revelation of scriptures.
Revelation of a scripture.
Hey, yes.
That's right, sir.
Hallelujah Bwana. Kila mtu anaweza akasoma.
Everybody can read.
Hallelujah Bwana. Lakini nikwambie katika ulimwengu wa kiroho
But let me tell you, the scripture, in the spiritual realm, the spiritual world, the scripture says they'll be given the scriptures.
maandiko yanasema hivi. Watapewa maandiko, watasema sijui kusoma.
And they'll say, I don't know how to read.
I don't know how to read.
Sijui jinsi ya kusoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wengine watapewa maandiko, soma.
Other people will be given, read.
Sijawahi kwenda kwa masomo.
I've never went to school.
You see? Niko nasoma lakini sielewi.
I'm reading, but I don't understand.
You see? Inabidi kanisa lijengwe kwa ufunuo.
It's a must. The church to be built upon the revelation of scriptures.
Ufunuo wa maandiko. Na Mungu awaletee watu ambao watakao wafundisha neno.
And God shall bring people who will teach you the word.
Wataaminije wasipoambiliwa?
How will they believe when they're not preached?
Na wataambiliwa namna gani kama hakuna mtu ambaye ametumwa?
How will they be preached when there's not somebody who was sent?
Ama huyo mtu atahubiri namna gani na yeye hayatumwa?
And how will that person preach if he wasn't sent?
You see? Ndio maana watu wamechafuka.
That's why people are defiled.
Defiled. You see?
Amen.
People are defiling themselves.
Watu wanajinajisi wenyewe.
They live the way they want.
Wanaishi jinsi wanavyotaka, wanafanya vyote wanavyotaka kufanya.
They do what they want. Kesho tutakwenda kumalizia haya mafundisho.
Tomorrow we'll finish
Bwana Yesu asifiwe.
on this teaching.
Amen.
Inabidi the Holy Spirit in you to give you the revelation.
It's a must. Roho Mtakatifu ndani mwako akupatie ufunuo.
This is why I always say the friendship of the Holy Spirit.
Ndio maana huwaga nasema kwamba ushirika na Roho Mtakatifu.
God is a spirit.
Mungu ni roho.
Wokovu ni Kristo ndani mwako.
Salvation is Christ inside you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haiko kwenda kukanisa kila Jumapili kwenda na kurudi.
It's not going to church every Sunday.
Kanisa is everywhere.
The church is everywhere.
The Lord can come on Monday.
Bwana anaweza akaja siku ya kwanza.
Anaongelesha watu wake every day.
Speak to his people. Kila siku.
Tusimame tuombe.
Amini, amini nawaambia, yeye aaminie anao uzima wa milele.
Amini amini nawaambia, yeye aaminie anao uzima wa milele, na si amini hana uzima wa milele.
And whomever doesn't believe doesn't have eternal life.
Lakini kwamba ili imani yako
But your faith
ikubalike mbele za Mwenyezi Mungu, inabidi iwe imani na matendo.
should be accepted before God. And it has to be faith with action.
Kuna watu wengi watajikuta mbele za Mwenyezi Mungu.
There's many people who find themselves in front of God.
Nasema Bwana nina imani.
God, I have faith.
Yes, una imani lakini imani yako haina matendo.
Yes, you have faith, but your faith doesn't have deed.
Ni imani iliyofanya nini? Iliyokufa.
Amen. It's a faith that's faith.
A dead faith. Lakini imani ya kweli ni Kristo ndani mwako.
But true faith is Christ inside you.
Si kila mtu anaamini.
Everybody believes.
Eh? Kila mtu anaamini, eh? But what do you believe?
Unaamini nini?
Eh? Ndugu yangu. Tusomee wa Filipi tumalizie hapo.
Amen.
Wa Filipi, Philippians. Tumalizie hapo. Wa Filipi 1. Wa Filipi sura yake ya pili mstari wake wa kwanza.
Chapter 2 verse 1.
This is a secret. Unajua watu wengi wao wanasoma hapa lakini hawaelewi.
Ni siri. You know, many people read here, but they don't understand.
Labda na wewe ushawahi kusoma hapa. Nafikiri hata last week tulisoma hapa.
Maybe you've read here, but we read here last week as well.
Labda au kuelewa.
Yes. Maybe you didn't understand.
Bwana Yesu asifiwe. Inabidi Roho Mtakatifu akuonyesha haya mambo.
The Holy Spirit might has to show you this.
Ndugu yangu soma.
Tunasoma
English, are you ready there? Philippians.
Wafilipi sura ya pili na mstari wa kwanza. Basi ikiwapo faraja yoyote, basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi,
Philippians 2:1. Katika nani? Faraja, matulizo, nini ndugu?
Matulizo yoyote ya mapenzi, ikiwako ushirika wowote wa Roho,
Ushirika wowote wa nini?
ikiwako huruma yoyote na rehema,
Huruma yoyote kwa wengine na rehema kwa wengine.
Ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja.
Ijalizeni furaha yangu. That's what we need.
Ndicho tunachohitaji.
English, you ready? Let me crunch here.
Amen.
Is there any encouragement?
Okay. Roho Mtakatifu ndani mwako
The Holy Spirit inside you.
ni lazima azae encouragement in you. You see?
Amen.
Mungu ndani mwako, Ukristo hauko huwa vitambaa, kwenda kukanisa kila siku, kwenda kwenye vyumba vya maombi na wafeki, wachawi feki.
God inside you. Christianity is not wearing scarves, going to church every day, go to room prayers and fake people.
It's not about that.
Sio kuhusu hiyo.
It's life.
Ni maisha.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Si ndio mulimba ni maisha ya heri na nini?
Ya ajabu.
Ama mnaimba ni maisha ya heri ya ajabu. Eh? Aliyeingia rohoni mwangu ni nani?
Ni Mungu mwenyewe.
Do you know that, unajua uzito wa haya mambo? Do you know that? Uzito wa haya mambo. Do you know that? Ama unaimba tu aliyeingia rohoni mwangu ni Yesu mwenyewe. Ah? Mnaimbaga nini ndugu?
Ni Mungu mwenyewe, yes.
Sasa kama ni Mungu mwenyewe, aliingia wapi?
Ndani yetu.
So it's God
Wapi?
Ndani yetu.
himself.
So you are walking with who? You need to feel him.
Unatumika na Mungu. Inabidi umsikie, you have to feel.
Hallelujah, yes.
Amen.
He need to put you on prayers when you need prayers.
Inabidi akuweke kwenye maombi.
He need to feed you the word of God when you need it.
Akulishe neno la Mungu.
That's Christianity.
Ndio Ukristo.
That's being a child of God.
Ndio kuwa mwana wa Mungu.
Ni nani mwenyewe ndio dada? Eh? Ama unaenda kanisani tu?
Or do you just go to church?
Ndio maana watu wengi, many church.
That's why many people,
This is why hivi ndio gisi mimi niko ninatangaza hivi.
this is how I'm announcing.
Hapa Lexington ama Marekani yote mzima kwa Waswahili,
Here in Lexington, or the whole entire America, to people speak Swahili.
hili ndio kanisa la Kristo hili.
This is the only true church.
Napenda watu wote wasikilize.
I want people to hear this.
Na wachungaji feki wote wakutanane waje wabishe hiki ambacho ninachokisema hapa.
And fake pastors to gather and come here and debate and everything.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ameleta hii huduma kwa watu wake, kwa watoto wake, wajue kwamba ni yeye mwenyewe ndani yao, na wanahitaji hiki chakula hiki wakuwe kiroho.
God brought this service to his children. They should know that it's He himself inside them. And they need this food to be spiritual.
Je, una Roho Mtakatifu?
Amen. Do you have the Holy Spirit?
Haleluya Bwana. Paulo akauliza, mlipoamini mlipokea nini?
Paul asked, when you believed, what did you receive?
Roho Mtakatifu.
Mlipoamini mlipokea nini?
When you believed, what did you receive?
Ama wewe ni muamini tu, mwenda kanisani?
Oh, you just a believer or Church goers.
Nilizaliwa Mitonde nitakufia mba Mitonde.
Oh, I was born in Bamiton.
Nilizaliwa ba fellowship itafuta. Foolish.
Ujinga.
Ukristo haiko hivyo.
That's not Christianity.
Ni Kristo mwenyewe.
It's Christ himself.
Ndio maana hapa Paulo anasema hivi.
That's why here Paul says,
Je, kuna ushirika ndani mwako wa Roho Mtakatifu?
is there a fellowship inside you with the Holy Spirit?
Ushasikia hamu ya maombi?
Have you ever felt the thirst of prayers?
Ushasikia hamu ya neno?
Desire of prayer. The desire of the word.
Jamani, nikichelewa kanisani haitakuwa vizuri.
Amen. Oh, if I'm late to church, it won't be good.
Ushasikia hivyo?
Have you ever felt that?
Hili ni kanisa feki. Niko kwa kanisa ambayo sipashi kuwa.
This is a fake church. I'm in a fake church.
You see?
Oh, I'm at a church that I'm not supposed to be at.
Hii ni nguo ya mubaya.
This is a bad clothing.
Sipashi kuvaa hii nguo.
I'm not supposed to wear this.
Oh, nini nimesema maneno mubaya. Bwana nisamehe.
Oh, I said bad words. I'm not. Oh, God forgive me.
Do you feel that?
That's right,
Or you
Unajisikia hivyo?
sir.
are too loose?
Oh, uko tu.
That's right.
Unaweza ukaongea anything you want.
You can just say whatever you want.
You can go anywhere you want.
Unaweza ukaenda popote unapotaka.
Na unaweza ukakaa masiku zote pasipo maombi wala pasipo kusoma neno la Mwenyezi Mungu.
And you can stay days without reading or praying.
Now you can claim yourself to be a Christian.
Unaweza ukajidai kwamba wewe ni Mkristo.
But Paulo anasema nini hapa ndugu? Soma ndugu.
Ijalizeni furaha yangu.
Anza mstari wa kwanza ndugu tafadhali.
Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo.
Faraja yoyote katika nani?
Kristo.
Christ.
Hiyo inamaanisha kwamba faraja inatoka wapi?
Kwa Kristo.
That means comfort comes from Christ.
English please read. You see? Please English read. What?
Is there any encouragement from belonging to Christ?
Encouragement. You see? Kristo ni lazima akupatie encouragement.
Christ, he has to, inabidi kufariji.
Unaweza ukapitia changamoto za maisha,
You can go through trials, temptation from life, challenges, but Christ gives you encouragement.
lakini Kristo anakupatia nini? Encouragement. Unafukuzwa kazi, lakini hujali, mtu hana kazi.
Fired from your workplace, but you don't work. Oh, this person doesn't even have a job.
Mbona hajali, mbona anacheka?
How come they don't care? How come they're
Kristo
That's right, sir.
laughing?
anakupatia nini? Encouragement.
That's right.
Christ gives them encouragement.
Siku mbili simuone hakuli.
2 days they're not eating.
Lakini mbona ona gisa anaimba mwenye.
But look how they're singing.
Anamwimbia Mwenyezi Mungu na nguvu.
They're singing with God with all strength.
Christ is giving you what? The power.
Mungu anakupea nguvu.
That's right.
Encouragement. What else, Justin? Please hurry up so we can finish.
Any comfort from his love?
Any what?
Comfort from his love?
Comfort from his love. Keep going.
Any fellowship together in the Spirit?
Any fellowship together. Na watoto wa Mwenyezi Mungu.
With the children of God.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Unapokutana na dada yako, mnaongea maneno ya Mwenyezi Mungu, nyinyi wenyewe wawili mnafurikwa nyinyi wote.
If you meet with your sister, you talk about the things of God, you too, you get filled with the Holy Spirit.
Ni maana Roho Mtakatifu anafanya nini?
Because the Holy Spirit make
Comfort.
Yes.
faraja.
You see that?
Amen.
Haiko tu comfort but fellowship as well.
It's not only comfort, but ushirika pia.
Ushirika. Hallelujah Bwana.
Amen.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Haiko baridi.
It's not cold.
Makanisa za Laodikia. You see?
Churches from Laodicea.
Soma tena. Please read. Finish.
Are your hearts tender and compassionate?
Are you in what?
Are your hearts tender and compassionate?
At what? No, please read very good there.
Are your hearts tender and compassionate?
Tender. Heart tender and what?
Compassionate.
Compassionate. Hallelujah Bwana. Kuna watu ambao wana roho za ibilisi. They don't miss their brothers and sisters.
There's people who have the spirit of the devil.
They don't. You see? They don't. Anaweza akaenda wiki sione ndugu Daudi and I don't care.
They can go weeks without seeing somebody else now.
That's right.
Ajali.
Wiki mbili aje kanisani, I don't care.
2 weeks they're not coming to church. They don't care.
Because you don't have what? Tender heart and compassionate. Omba haya Mungu akupatie nayo.
Pray for God to give you this.
Hawamisi hata pastor wao.
They don't even miss their pastor.
Eh? Chuki na pastor wao. Mtu, you see?
Hatred with their pastor.
I don't care about my pastor.
Sijali kuhusu pastor wangu.
Unafikiri utabarikiwa kwenye ulimwengu wa kiroho?
Do you think you'll be blessed?
Anaweza akakuwa na mapungufu lakini ni nani? Ni pastor wako.
They can have weaknesses, but they're your pastor.
Huyo ndo Mungu amekuletea huyo.
Yes, sir.
He's the one that God sent to you.
Musa alikuwa na kigugumizi lakini alikuwa ni nani? Ni Musa.
Moses wasn't able to talk very well.
Yes, sir.
You see that?
Amen.
That's what the Lord brought you.
That's right, sir.
Auheshimu pastor, hautabarikiwa vile vile.
You don't respect the pastor, you
That's
Yes, sir.
won't be blessed
how it is.
Yes, sir.
as well.
Yes, sir. Yes, sir.
Hallelujah Bwana. Na nawaambiaga iweni makini sana, usizoeane sana na pastor.
And I tell you, be very careful. Do not
Yes.
Utakufa kiroho.
be very close with the pastor, because you will die spiritually.
Maana atakuwa anaongea kwenye madhabahu.
Because he will be speaking here on the altar and you say, oh, he's a pastor.
Ah, si pastor. Mungu anatumikisha wanadamu. Ndio maana naombeaga huyu dada sana.
That's why I tell the sister,
Sema wewe bwana yangu ni.
oh, he's my husband, he's my husband.
You gonna die spiritually.
Utakufa kiroho.
Utakufa kiroho. Wenzako wote watakuwa hapo wanabarikiwa, lakini wewe uko
Everybody will be here being blessed, but you just like,
you see?
amen.
Yes, sir.
Jamani tunasikilizana.
Amen.
You don't miss your Christian brothers.
Au miss hata wengine wa Kristo au wengine wa dada zako.
You don't miss your sisters. And you una Roho Mtakatifu.
And you have the Holy Spirit.
Eh?
Mungu anatumisi kila wakati.
God misses us all the time.
Na anatutembelea kila wakati.
And he visits us all the time.
You can be in car ukiwa vizuri moto.
Unaweza ukawa ndani ya gari, if you're with God, if you're good with God, it's just fire.
Hallelujah Bwana.
Unamsikia?
Hallelujah Yesu. Utakuwa huko ndani ya gari lakini
Unamsikia kabisa.
You can be in
anakujaza.
Yes sir.
the car, but he's filling you up.
Uko mkitchen anakujaza.
Yes sir.
You're in the kitchen, he's filling you up.
Hallelujah Bwana. Alisema kwamba nitakuwa pamoja nanyi hadi nini? Hadi mwisho.
He said, I'll be with you till the
Mwisho wa dahari.
You see?
end.
Na wewe uendelee tu kutukana pastor wako huko.
Just continue insulting your pastor over there.
Upako utakuondoka, utakuondoka, utakuondoka.
Anointing will get out of you.
Na Kristo mwingine anakuingilia.
And another Christ will enter inside you.
Bwana Yesu asifiwe. Na mbingu zitakushangaa, malaika watakushangaa, kisha utakuwa skendo kwa wanadamu.
And the heaven will be surprised because of you. And then you will be a deceiver to humans.
Hallelujah Bwana. Acha chakula uwe nacho.
You must have the food.
What else again? Don't be distracted please. Nawaambia hivi, ngoja kwanza. Unaponisomea maandiko, hakikisha unafanya kifungo, unajiandaa vizuri.
Whenever you're reading the scripture for me, make sure you fast. You're preparing yourself very well.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hii ni kanisa la Roho Mtakatifu hili.
Because this is a church of the Holy Spirit.
Hatuongei ujanja wetu hapa.
We don't talk by our own mind.
Bwana Yesu asifiwe.
No.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
So be a prayerful guy, Justin.
So amen.
Please read.
Then make me truly happy by agreeing wholeheartedly with each other, loving one another, and working together with one mind and purpose.
Make me truly happy by agreeing with each other, loving one another, working together, one mind, one purpose. One nini jamani?
Yeah, one mind.
Hapana, hiki kikundi ni cha B na hiki ni kundi ni cha A.
Oh, this is group A, group A, group B.
One mind and one what? Huh? One purpose.
Ijalizeni furaha yangu.
Ijalizeni furaha yangu.
Ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, moja, wenye roho moja,
Muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho ngapi? Hapana, ni roho mbili. Wenye roho ngapi?
roho moja, mkiwaza mamoja,
One spirit.
Mkiwaza nini?
mamoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ili kanisa hili, kama kuna nafasi ambako jehanamu kuna kuwaga moto mwingi,
This church is there's a place where there's a lot of fire in hell.
wengi wataenda hiyo fasi kwa sababu tunasikiliza sana.
Many people will go there because we hear a lot.
Samahani sana, nimesema sitaongea sana, lakini nimeongea sana. And it is what it is.
Amen.
Without the power of God we cannot do that.
Bila nguvu za Mungu hatuwezi.
Naona dada kule tutamtafutia kiti kizuri au anakaa eh?
Amen.
Na pole sana dada.
Amen.
Pole sana, ninaelewa. Eh? Ndugu, tumefanya dakika ngapi huko?
Saa 1 dakika 27.
27 eh? Na hivyo tuyahesabu maombi ambayo tulianza. Unajua kanisa zingine zenyewe zinakufa kiroho inakuwa ni saa moja tu eh?
Churches are dead spiritual.
Wewe usiseme hiyo dadangu. Usiseme mu Kiswahili hiyo. Ngoja tuseme mu Kiswahili. Unaona watu wanaenda kwa kanisa, wewe kutoka mnyumba mama ashakuwa kunyumba. Mama mulimaliza kanisa eh? Walihubiri. Mulifanya saa ngapi? Mimi saa moja tu. Mhubiri alihubiri dakika ngapi? Dakika 20. Na alikuwa na translator eh. Yaani translator alikamata dakika 10, mhubiri naye dakika ngapi? Eh? You see? Ni paka ngoja tutape Roho Mtakatifu. Ni paka Roho Mtakatifu afanye haya. Yaani tuko hapa, kuko wengine wenyewe hawapendi twende kunyumba. Ndio maana upako wa Mungu, Petro akasema kwamba tujenge vibanda.
Vitatu kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Maana kulikuwa uwepo fulani pale. Ukisoma maandiko vizuri, Petro alienda kama vile mtu mwenye something was wrong with Peter. Bwana, tujenge vibanda. There was an anointing there. Maana kuna jeshi la mbinguni ambalo lilishuka. Jamani, tunasikilizana? Wenyewe walikufa walionekana. Musa mwenyewe alikufa tangia miaka ngapi? Kulikuwa there was like an anointing there ambacho kilisababisha hawezi kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo mafuta ya Mungu hauwezi ukafanya kitu. Pigia Yesu makofi kwa hili.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Jamani, pigia Yesu makofi. Haleluya Bwana. Haleluya Yesu. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neno lako e Bwana. Maandiko matakatifu yakasema kwamba ni wewe ambaye unayesema kuokoa mwanadamu na unafanya kile ambacho ulichokisema katika kumuokoa e Bwana. Ninachoomba ni kwamba uweze kutuokoa Uweze kutupigania, uweze kuwa pamoja nasi, uendelee kutuangazia nuru yako, ili katika nuru yako na sisi tuweze kutembea katika nuru yako. Neno lako liweze kututawala, maisha yako iweze kututawala, e Bwana. Roho wako Mtakatifu aendelee kutupatia nguvu ili tuweze kutembea katika jangwa hili. Baba, mahali ambapo tulipokosea uweze kuturumia. Baba, kama gisi Israeli walivyotembea katika jangwa na kulikuwa na watoto, e Bwana. Tutakapochoka uweze kutupatia nguvu. Tukianguka ama tukitereza, Baba utusimamishe. Na tunakataa yoyote yale ambayo mwovu Ibilisi anaweza kuandaa katika ulimwengu wa kiroho, ili kwamba asituchafue tuonekane tuko najisi mbele za uso wako. Baba, tunakataa. Acha amani yako na baraka zako ziweze kuwa pamoja nasi. Neno lako liweze kuwa kama vile chakula kwetu. Neno lako liweze kuwa kama vile maji. Tusikie njaa na tusikie kiu, e Bwana. Tunaomba machache haya tukiamini kwamba una uwezo wa kutenda zaidi ya haya ambayo tuliyoyasema, e Bwana. Maana neno lako likasema kwamba Roho wako huwa anatuombea. Tunaomba Yesu, haya tuliyoyaomba wewe uweze kusema yaliyo mengi, e Bwana. Bariki watu wako, uweze kutubariki, bariki kanisa lako, bariki watoto wetu, bariki kazi zetu, bariki ndoa zetu, bariki wazazi wetu, bariki rafiki zetu, lakini vile vile ubariki na wale ambao wanaojifanya maadui zetu, e Bwana. Baraka zako ziweze kuwafikia. Tunaomba machache hayo kupitia jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakwenda kuomba na kuamini. Amen.
Amen.